Fikiria unapuuzwa kwa sababu ya hawa washambuliaji, wanashusha daraja ligi unayocheza kwa sababu wengine walipata nafasi na bahati ya kuwa katika ligi kubwa za Ulaya na vilabu vya nje ya Afrika. Wamefanya timu ya taifa ya Ghana kuwa kama biashara ya kifamilia. Je, ni kitu gani cha kipekee ambacho wanacho hawa washambuliaji kinachofanya sisi tusiweze kuwakilisha taifa? Unadharau ligi za Afrika, lakini unawaita wachezaji wa ligi za Ghana kwenye timu ya taifa ambao hata hawachezi ligi ya mabingwa. Kuna wakati ukweli lazima usemwe. Nilichagua jezi nambari 3 kwa sababu ya Asamoah Gyan. Kwangu ndiye mshambuliaji bora niliyemtazama na kunivutia tangu utotoni. Naamini yeye ni bora katika nyanja zote, lakini nisiyetambulika kati ya washambuliaji waliopo. Kwa hawa washambuliaji tunaowaita kwenye timu ya taifa, ni bora kuzingatia majukumu ya Simba Sports Club na kusahau hili. Timu nyingi za taifa Afrika huwapa nafasi wachezaji wa ligi za ndani na hata ndani ya Afrika, lakini Ghana haiko hivyo. Watakutambua kama una mtu wanaokubeba. Hivi ndivyo jinsi ambavyo Bernard Morrison BM3 ameweza kutoa lawama zake, ikiwa ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kombe la dunia baina ya Ghana na Nigeria kumalizika kwa sare ya bila kufungana, yani bila bila. Mambo mengi sana Morrison amezungumza, na kama utakumbuka miezi kadhaa iliyopita mchambuzi Edo Kumwembe aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema TFF waongee na Morrison kuhusiana na swala la uraia wake kwa sababu hajawahi kuitwa katika timu ya Ghana, basi aitwe ili aweze kucheza kunako timu ya taifa ya Tanzania. Ukawa ni mjadala fulani hivi, na yote hiyo ni kwa sababu ya Morrison kutopata nafasi kunako kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Lakini mwisho wa siku nafikiri changamoto ambayo anakutana nayo Morrison ni kwamba numbers hazimbebi, yani takwimu zake hazimbebi, na hata ukitizama kwa pengine katika msimu huu ukihesabu mabao ambayo Morrison amefunga na assist ambazo amezitoa, sidhani kama zinampa nafasi ya moja kwa moja kuacha kuita baadhi ya watu ambao wanacheza Ulaya kwa ajili ya kumuita Bernard Morrison. Na ukitizama makocha wengi wanaita wachezaji wa Ulaya. Kwa nini? Kwa sababu ili waweze kuwapa profile zaidi kule ambapo wanacheza, kwa sababu tunajua kwenye vilabu hivi mchezaji akiitwa national team kunakuwa na ile bonus yake, lakini pia anakuwa na uwezo wa kupata nafasi zaidi. Nipe comment yako, na nilizungumziaje sakata hili la Morrison? Je, unafikiri ni sahihi yeye kulalamika kutoitwa kunako timu ya taifa ya Ghana?
Binazi Mkudu anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,